Kuahidi nikishikamani, hautawahi kosa maziwa asali. Kila siku tutaweka pati, najua vile unapenda sherehe, vile ninapenda sherehe.
Easter for me has always been a time where we fellowship and gather family and friends to share a meal. And since we have a Christian background, honestly, just to celebrate the birth, the death and the resurrection of Christ.
Mkono yako bahati yako.
But this rice looks nice.
It looks really good. Really good.
Alafu mumeamua ni kuku peke yake. Juu mnajua sikuli kuku. Guys, na hiyo chapati ndio nataka hiyo chapati, hiyo ya white chapati.
Sisi huku tunakula brown.
I know. Sunday, eh?
Hiyo unaniita Sunday sasa.
Maana hapa sasa Sunday ndio hapa ndio natoka nayo hapa.
Nviiri wananiita tu Nviiri.
Kula hii samaki.
Hapa Sunday. Nviiri ni mbuyu. Sunday kumbe ni mkuna nasikia mtoto hivyo, mtoto hivyo. Huko Nairobi anakujanga na nini, kumbe ni mtoto anaguruma Nairobi, lakini
Naguruma sana Nairobi.
Naguruma namna gani? Kama mtu mkubwa.
anaguruma huko. Lakini leo tumeona. Tumeona yeye ni mtoto.
Ala.
Huyo alikuwa akiwa mtoto alikuwa aje? Unajua najaribu kumuona akiwa mtoto vile alikuwa ana
Kichwa yakuwa ngumu.
kichwa ngumu.
Kama unasema uoge anafanya ye, ye, ye. Hataki maji baridi.
Mbadhi hadi leo.
Oh, ya amezoea maji moto ya Nairobi.
Hadi leo. Maji baridi.
Maji baridi hapana, lazima nichemshe.
Hakuna.
It was since a kid, si hata Nairobi. Mimi tu since nikuwe mtoto.
Hautaki story ya maji baridi.
Maji baridi.
Maji baridi.
Na Amerika, tukumbuke vile tulivyokazana, tukumbuke vile vile tulivyopambana, tukumbuke vile tulivyong'ang'ana, tukumbuke vile vile, tukumbuke vile kuna Mesaya.
Mzee, oh, yeah.
Singo ile kuti.
Ai, napendanga shingo, nakumbuka bado.
Aya macho. Eh?
Shingo yangu. Hey, unaona ugali brown huko?
Eh? This Black Forest, guys.
Brown chapati, brown ugali. Ah, ah, ni mingi.
Mingi sana. Ayo ni chamo weda benda lile machini kama.
Mvili umetuletea
Ushana na dreads.
Kaukune.
kula chakula, kula.
Kaukune.
Kula kama wewe kula chakula wewe. Funga mdomo Nviiri.
Angalia mdo, angalia.
Sunday. Sunday tunataka kuona vile ulikuwa unakula Easter ukiwa mtoto. Wewe ndio umekazana, unajua umekazana, unajua show hajakuja.
Chwinyi kado kai.
Akule na ai adimare.
Hapana kula na sukuma, chwinyi kado mareshi.
Inaenda kwa samaki. I need that.
Kula hiyo tuone. Nviiri.
Makofi.
Sunday.
Afrika.
Buddha.
Nakumbuka hiyo ugali nilikuwa haikuwa my favorite.
Huh?
Nameless ndio family yangu. Like I told you, no lie, raised by only.
Yeah. Women. Strong, strong women.
But then nakwambia hawa wasichana vile nawapenda.
Kuna vile?
Nani alinidanganya eti mapenzi huwa simple? Ni nani alinidanganya penzi hainanga kilio? Nikadanganywa eti maua ndiyo suluhisho, niongeze chokoleti, hizi vitu hufanyangwa hivyo.
So nyanya pia juu tunaweza kuza kuonana hadi labda next month ama the other.
Wow.
Mwaka 20, mwaka 20.
Kazi ni mingi. Haitaisha. Yeah, it's been a while.
Ndio unapatiwa chakula kama mtoto juu.
Na bado ananikumbuka ni yule yule.
Alikuwa amekuacha ukiwa mtoto. Unaona sasa?
Sasa unaona mzee mkubwa ako na ndefu sasa.
Alafu unasahau na yeah, imagine. Unataka mjukuu.
Amenitajia kila mtu mwenye ako na mtoto huko, mimi sina.
Ni usanii tu inamsumbua.
Hai mpaka saa ngapi?
Usanii ndio inakusumbua bro.
No, ni usanii inanisaidia lakini nyanya kwa wote, nani ako hapa na wewe sasa Easter? Nani ako hapa na wewe Easter? Wameenda wanachunga watoto, mimi niko hapa Easter.
Sasa ni mzuri lakini tukule peke yetu bila mjukuu.
Ehe, hiyo ni swali mzuri bro.
Ah, wewe ni una support kila kitu.
Na unauliza manze, ndio mimi nimepatiwa chakula mzuri hapa. I'm on her side.
Tukule peke yetu bila mjukuu ndio mimi nauliza.
I'm on her side bro.
Acha sasa nikuonyeshe Nairobi kuna kitu inaitwa toast.
Yani kusema asante, unajua mimi nimefurahia sana kualikwa huku Busia.
Asante.
Na kupatana na Sunday's family from Shosh.
Utanisumbua leo wewe.
Nyanya, acha nikufunze venye tunafanya Nairobi.
Tunafanya tufanye toast.
You make a toast. Toast unainua glass, nyanya.
Lakini Sunday umeenda sana. Umetuletea wine glasses, bro.
You know. Na bado
Eh? Uko na usanii buda.
ulituletea tumbler.
I know, lakini surely ilikuwa tu
Ah, kila mtu unainua hivi to happy Easter and family.
family and friends and good health.
Yes. No, now your family.
Good health and family and exactly, brothers and sisters.
Yes, hii inaitwa toast.
Asante. Inaitwa toast.
Kama hesabu when you're in love, usijipate mtihani bila kalamu, eh. If you're not ready, presha mingi usidedi. Please don't go crazy.
I have an uncle that says the funniest things to me. Statements of philosophy that I don't know if even he believes. Things like opposites attract, but the apple doesn't fall far from the tree simultaneously. The recipe almost seems like an experiment in chemistry. The ingredients are made up of everything you believe could make up a perfect family. Sugar, spice, and everything nice. But just like Professor Utonium, life always throws a little chemical X into the mix. It starts with presence. Because every kid at some point has thought to themselves as I looked at their family, in my hour of need, why were you never there for me? Now, never is relative. Maybe it's a generational thing, but it's all related. You see, there's a kinship to it. Because for some, taking you to school and feeding you is the epitome of taking good care of you. Well, that's translated to, I'll do the bare minimum of what's required of me, but you better not disappoint me. Have you considered therapy? I could go deeper into dysfunctions, but the thing about healing is you can't force someone else to do it with you, even if they're the ones that hurt you. That's the thing about love. It's always the ones closest to you. Now, not every family is doomed to these pains, at least not consistently. My childhood is a remix of blues, rock, and R&B, and every love song I could write to the mother that loved me to the best of her ability, showed me strength without lifting a thing, gave me hope with every moment of vulnerability, taught me woman doesn't mean just one single thing. To the cousins that erased the one from lonely, rewrote my history, showed me that I could dream, to the sister that taught me love, opened my eyes to the beauty of letting people in, showed me a tenderness that cleared my vision in a way that brought color to my senses, even through the negative lenses. To the friends I found along the way that challenged the famous blood versus water phrase, you may run through my veins or quench my thirst in these desert plains, to the ones that hurt and taught me, to the ones that loved and saved me, to the moments that gave me clarity, showed me my destiny is not written in my DNA, but it can enlighten it. Highlight the nucleotides that set us apart, our chemical building blocks set together by chains. Now, depending on your perspective, based on that alone, you're either free, grounded, or a slave. See, family means different things. But at this moment, every name I've whispered to a God I haven't met yet, in an effort to seek protection, provision, and love for them has been a page, chapter in a book that's holy. And I don't consider that blasphemy, I'm evangelizing. And I've sent prayers in all the languages my tongue hasn't even tasted yet, all in an effort to give thanks to the ones that I feel at home with. So if life has taught me anything, it's that family is really where your heart is.
Sponsored by Cocacola.